Tukisonga mbele ni kwamba shirika la FAWE Kenya limeandaa warsha ya siku 2 kwa wanahabari kuelimisha jinsi ya kuripoti vyema haki za wanawake na wasichana zinazohusiana na afya ya uzazi. Vilevile wamefunzwa jinsi ya kuangazia kwa kina zaidi masuala yanayokatiza elimu ya mtoto wa kike. Vincent Kimutai amehudhuria kongamano hilo na hii hapa taarifa yake.
Na Alhamisi tuliweza kuja mahala hapa na leo ni siku ya Ijumaa, tumeweza kujifunza mambo mengi.
Kongamano hili bila shaka limekuwa na umuhimu kabisa. Kwanza,
Ni wanahabari wanaohudhuria mafunzo kutoka shirika la FAWE Kenya katika kaunti ya Machakos. Wanahabari hao kutoka kaunti 20 wanapokea mafunzo kuhusu jinsi ya kuangazia haki za wanawake na wasichana kuhusiana na afya ya uzazi. Mafunzo haya yanalenga kuhakikisha haki za wanawake na wasichana zinasalia kulindwa. Mfano, ikiwa msichana au mwanamke amebakwa, wakati wa kuripoti ni vyema mwanahabari kuhakikisha jina na utambulisho ya mwathiriwa unafichwa, ilhali mhusika kutambuliwa na kuanikwa ili hatua za kisheria zichukuliwe na kuwa funzo kwa jamii. Vilevile katika kongamano hili pia ambalo limefanyika katika hoteli moja kwenye kaunti ya Machakos, wanahabari wamehamasishwa hasa jinsi ya kuangazia masuala yanayokatiza elimu ya mtoto msichana, kero kuu zaidi ikiwa ni jinsi ya kukabiliana na mimba za mapema, kando na masuala mengine. Teresa Otieno ni mkurugenzi wa shirika la FAWE Kenya.
Hii kongamano ya leo ina objective ya kusaidia wanahabari kuangalia visa vinavyowafanya wasichana watoke shuleni, visa kama mimba za mapema, FGM, kukatwa na wazazi kama indicator ya kuwa wanafaa kuwa wanaolewa, na pia watoto ambao wanaolewa kwa mapema.
Vilevile wanahabari wameelimishwa kuhusu mpango wa Imarisha Msichana ulioanzishwa na shirika la FAWE Kenya katika ushirikiano wa shirika la Msalaba Mwekundu, Mastercard Foundation pamoja na CREW. Mpango huu unalenga kukabiliana na masuala yanayotatiza elimu ya mtoto msichana, kuu zaidi ikiwa ni visa vya mimba za mapema miongoni mwa wasichana nchini.
Imarisha Msichana ni tunajaribu kufundisha wasichana kutumia models yenye tuko nazo, kama tuseme model yenye inafanya wasichana wakuwe empowered na waweze kusema hapana kwa visa ambavyo vinawafanya watoke shuleni.
Mpango unazinduliwa katika kaunti 20 nchini ikiwemo kaunti ya Nakuru, Nairobi, Machakos, Elgeyo Marakwet, Kiambu, Garissa, Bungoma, Kakamega, Nyeri, Migori, Murang'a, Kajiado, Narok, Homa Bay, Trans Nzoia, Nyandarua, Busia, Meru, Siaya pamoja na Turkana. Hata hivyo, wanahabari ambao wamehudhuria kongamano hili wameeleza umuhimu wa mafunzo haya huku wakipongeza shirika la FAWE Kenya kwa kuandaa kongamano hili la siku 2.
Nafahamika kama Millicent Kubai, na tumeweza kufahamu jinsi ya kuweza kuangazia taarifa zinazohusiana na maswala ya kiafya tukiambatanisha na maswala ya kisheria. Wakati mwingi tumekuwa tukikosa kutekeleza hivyo jinsi inavyostahili, lakini sasa tunaondoka hapa tukiwa na ufahamu vema kabisa.
Kwa jina naitwa Timothy Kiblimo, mwanahabari kutoka kituo cha Kass Media Group katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Na sisi kama wanahabari, kupitia mafunzo ambayo tumeweza kupata siku ya leo, tutaweza kujituma.
Nikiripotia Mwanga wa MBC Radio kutoka kaunti ya